Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku taufiki ya kuhudhuria majlisi hii. Muna ndani yake waliohudhuria wanavyoni na masharifu na mashehe na talamidhi wengi. Mwenyezi Mungu atutilie kabuli katika jambo letu hili. Anas bin Malik, Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katika watu waliomjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yeye unaweza kuwaweka katika daraja ya juu kabisa, maana amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallama muda wa miaka 10. Huyu mama yake anaitwa Ummu Sulaim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, kila mmoja kutoka nyumbani kwake alimpelekea zawadi. Ummu Sulaim akasubiri watu wamalize kupeleka zawadi muda wa siku 3. Siku ya 4 akaenda yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo alishikia kwa sahaba Aljalil Khalid ambaye anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Akamwambia, Rasulullah, kila mmoja ameleta zawadi kukuletea wewe, mimi sina zawadi, nimekuletea mtoto wangu huyu akutumikie mpaka kufa kwake yeye au kufa kwako wewe. Akamtumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wa miaka 10, Mtume akafariki. Anasema Bwana Anas bin Malik katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari, wakati wanachimba Khandaq, kwenye vita vya Khandaq, masahaba walipumzika mahali panaitwa Az-Zawrau. Kwenda Madina mjini, maana hapo ni nje kidogo ya Madina, palikuwa ni masafa na maji yamewaishia. Akaleta sahaba mmoja maji ya kuweza kunywa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maji yale kama anakunywa tama moja, basi maji yamekwisha. Masahaba anasema Sayyiduna Anas bin Malik walikuwa baina 300 ila 400, baina ya 300 mpaka 400. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, maji ndio hayo hayo uliopewa wewe, mengine hamna. Mtume hakunywa ile maji sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitia vidole vya mkono wake wa kulia, vidole vile vikabubujikwa na maji, vinatoa maji. Wa afdalul miyahi ma'un naba min asabi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bora ya maji ni yale yaliyobubujika katika vidole vya Mtume, wakanywa maswahaba wote na wakatawaza maswahaba wote. Na Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema ni baina ya 300 mpaka 400 maswahaba waliokuwepo hapo wanachimba khandak. Hadithi hii iko katika Sahihi Bukhari. Hapa tumehudhuria, tumeambiwa kwamba kuna mayatima, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yutma ba'da al-bulugh, kwamba hakuna uyatima baada ya kubalehe. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wakafilu yatimi kahataini wa ashara bi asabihi alwuswa wasababa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na mwenye kulea mayatima tuko hivi, akaashiria kidole chake cha kati na cha shahada. Tutakuwa namna hii tumeshikana huko peponi. Mwenyezi Mungu atuhakikishe haya tufanyayo tuyafanye kwa ikhlas. Hapa wameleta vijana dhikri ya Qadiria, jambo la kheri sana. Wamesoma maulidi wakaleta kasida mbalimbali, pia ni jambo la kheri. Lakini hawa vijana wanahitajia masomo, masomo makubwa. Hapa pana madarisi nyingi sana katika wilaya ya Temeke ikiongozwa na Madrasatul Ihya, na zingine ziko nyingi hapa, na tumetajiwa kwamba yule aliyepo hapa ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Ahmad. Tunawaomba waweke nahju dirasi kwa mujibu wa malaka ya vijana, uwezo wao wa kupokea, wawekewe syllabus ambayo wana uwezo nayo kupokea masomo, wasomeshwe. Awwal wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi biistiqani, wasomeshe tauhidi kwanza, kisha wasomeshwe na fiqhi ambayo ndio sharia, wajue namna ya kufanya ibada. Baada ya hapo wasomeshwe na sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha haya mambo wanayoyafanya haya wawe wanayajua kwa hoja, isiyo wanayafanya kisha akaja kidudu mtu hapa kuwachezea wakawa hawana hoja. Wayajue haya. Tunawapendelea kheri, kuambia kwamba madarisi zetu hizi zilizokuwa Hazisomeshi thanawia, bali zinasomesha ibtidaia au idadia. Zina mahitaji makubwa sana ya kuwa na nahji dirasi iliyopitishwa na wanavyuoni na kwa kuangalia uwezo wa watoto. Kule Malawi vijana wanasoma kutoka saa 9 usiku na mwaka wao wa kwanza wa masomo wanahifadhishwa Qur'ani yote. Washakujua Qur'ani, mwaka wa pili wa masomo ndio wanasoma mambo mengine yote yanayohitajika vijana wayasome, lakini mwaka wa kwanza wanahifadhishwa Qur'ani yote. Tumependa utaratibu wao kwamba wanaanza kusoma saa 9 mpaka kuingia alfajiri. Wakimaliza kuswali alfajiri wanasomeshwa tena mpaka jua litoke. Jua lishakutoka, masomo yanasimama, wanaenda kupumzika baada ya kunywa chai. Saa 4:30 wanatakiwa wawepo mstarini kwa ajili ya kukaguliwa kama vile wanapokaguliwa vijana, kuanzia kucha na nywele na mambo mengine, usafi. Kisha wanasoma dua na kuingia darasani. Saa 5 kamili wanaanza masomo, wanaendelea mpaka wanaswali dhuhuri, kisha wanaendelea tena mpaka saa 9, hawasomi tena mpaka magharibi. Hivi sisi hatuwezi haya kwa vijana wetu ambao wako boarding, wale ambao wako katika mabweni, kwa nini tusiwapangie utaratibu wa kusoma muda ambao ndani yake kuna baraka nyingi, nao ni usiku na baina swalati subhi mpaka kutoka jua na magharibi na mchana kidogo wakasoma. Na mtu aliohifadhi Qur'ani ukimwambia kuhifadhi masomo mengine kwake ni rahisi. Sisi tunaweza, sio kama hatuwezi. Tufanye tuyaweze. Taufiki ya Mwenyezi Mungu inakuja baada ya jitihada yako. Taufiki ni kinyume cha khudlan. Taufiki ni kupewa uwezo wa kufanya taa, lakini pia kupewa uwezo wa kusomesha, kupewa uwezo wa kusoma, na kila kheri utaweza kuifanya inaitwa taufiki. Ule uwezo wa kufanya, wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Mwenyezi Mungu amewaumbeni na vitendo vyenu. Sisi tunaweza na tukubali kwamba tunaweza, tubadilishe masomo katika madarisi zetu za ibtidaia, na haswa kwa wale ambao wanakaa katika mabweni, tuwasomeshe. Usikae na kijana akajua vizuri kufikiri, akajua vizuri kusoma maulidi, akajua vizuri kusoma Qur'ani, lakini mambo mengine yote yakawa yanampita. Na wilaya hii ya Temeke imebarikiwa, Mwenyezi Mungu amebariki. Wakati ule haijaanzishwa Ihya, lakini Sheikh Hamisi rahimahullahu ta'ala alikuwa anasomesha msikitini pale Mtoni wa Azizi Ali. Niliwahi kumwendea nikamwambia, Shekhe, una mipango gani ya kuweza kusomesha Elimu ulionayo ni elimu ambayo mashehe wengi hapa ni wazungumzaji, sio wenye elimu hiyo. Akaniambia mpango wangu kwanza ni kutafuta njia ya kuhuisha kisiwani kule kwetu. Mtu anayetoa sadaka nyumbani kwake anapata thawabu mara mbili kuliko anayetoa sadaka nje ya nyumba yake. Kwa hiyo kwanza mimi nafikiria kule kwetu kisiwani, lakini hakunizuii kuamirisha hapa. Inshallah hapa tutaamirisha na kule hatupatuki. Ni azma iliyokuwa ni kawia, ni nia iliyofuatiwa na vitendo. Mwenyezi Mungu amemhakikisha na mpaka leo yeye anajizolea thawabu. Sasa sisi hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeona mashehe zetu, mbona hatufuati natija inayopatikana katika kusomesha? Mboni ndogo katika madarisi zetu. Safari moja, sihitaji madrasa yenyewe maana itakuwa ni aibu. Bwana mmoja alinichukua akaniambia, njoo uone madrasa yangu, nasomesha balagha, nasomesha mantiki, anatajia vitu vya kutishatisha hivi. Na watu wa pwani wanasema ndaro nisful kitabu, ndaro nisful kitabu, tisho tu, hamna kitu. Nikaenda kule, ni aibu. Kaambia, hebu nionyesha hao vijana, unaniruhusu niwaulize kitu eh? Nikamsimamisha mmoja, nikamwambia nisomee dua ya kufungulia swala, wajjahtu wajhiya, hajui. Mwingine nikamwambia nisomee tashahudul akili, hajui. Vipi anatangaza kwamba yeye anasomesha balagha, anasomesha mantiki, anafanya hivi katika madrasa yake. Tuwe wa kweli baina yetu na Mwenyezi Mungu, tuwe ni wa kweli baina yetu wenyewe. Hazitakiwi sifa, inatakiwa vitendo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.